Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Angel Lois. Taharuki ilishuhudiwa katika mahakama ya jiji la Nairobi baada ya kundi la waandamanaji ambao walikamatwa kufikishwa mahakamani kufuatia maandamano ya kupinga kupanda kwa bei ya mafuta, hali ambayo iligeuza shughuli za kawaida za mahakama kuwa zenye msisimko na kelele, huku mabango wakiwa wamebeba mabango na kuzua usumbufu. Washtakiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Rhoda Yator katika mahakama ya jiji la Nairobi wakikabiliwa na mashtaka ya kuzuia barabara ya umma. Licha ya vurugu hizo ndani ya mahakama, hakimu Yator aliendelea na kesi baada ya mapumziko mafupi, ambapo washtakiwa wote walikanusha mashtaka hayo waliposomewa mahakamani. Baadaye waliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 3,000 kila mmoja.
The charges have been read to them. The charges were just in a nutshell, causing public disturbance and nuisance. The court has listened to us as the advocates. We fought so hard and they have been released on a cash bail of 3,000 each.
This is our constitution. We are not going to allow anyone to mistreat this constitution. We must uphold and defend our constitution whatsoever, and we'll protect it. And we are here and will continue protecting the rules of the land.
We've been told by the police that we didn't notify them. Yes, we know that the public order requires us to notify them, but we are not going to notify them to give us a tool of oppressing people, because that is what they have done.
Are aware that other comrades spread around the country. We had demonstrations in Kitengela, we had demonstrations in Mlolongo, and a person was shot. We are aware a person was shot last evening in Githurai, and we also aware in Machakos, other comrades were arrested. We are yet to get all their names, but we shall get their names and we shall release them once again, like we have done with the comrades that are here today.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino.